Habari za nyumbani hapo?
Hapa nzuri kama ulivyoniacha.
Unashindaje?
Ah, nimeshinda salama tu.
Kwangu kwa kusema ukweli, nimejaribu kuhangaika sana huko barabarani lakini sijapata chochote. Yaani kifupi Mwenyezi Mungu leo hajatuandikia tupate riziki.
Sure.
Ehe, vipi ndani humo kwanza umepika?
Nipike nini mume wangu? Umeondoka hapa shilingi 100 hujaniachia.
Haya maisha haya mke wangu haya sio poa.
Hamna, usichoke mume wangu. Jitahidi tu kutafuta kazi.
Sasa sikiliza mke wangu, tufanye kitu kimoja.
Eh.
Mimi hapa nimekuja na plani B tuseme.
Ndio.
Mimi nimekuja na ushauri kwamba mimi nataka tuingie rodi mimi na wewe, unasemaje?
Tuingie rodi.
Tuingie rodi.
Tunaenda kufanya nini sasa kule?
Swali zuri sana mke wangu. Ninachomaanisha kwamba mimi na wewe tuingie rodi, mimi nitajifanya kipofu.
Eh?
Sasa unashangaa nini mke wangu? Mbona vitu vya kawaida tu. Alafu usichokijua kwamba hapa mjini shule, mjini mipango mke wangu.
Ah.
Sasa tutakula nini? Kama hivi mume wako nisharudi kazini, sina mia, na wewe hapa nyumbani una sijaacha hela ya chakula na hujapika. Njaa zinatuma, unafikiri tutakula nini mke wangu?
Hata ukisikia mjini mipango mume wangu ndio uwe kipofu.
Ndio hivyo mke wangu, mimi natakiwa niwe kipofu.
Ha. Haya sawa.
Au unaonaje?
Ah, wewe ndo mwanamume kama umeamua iwe hivyo sawa.
Kwa hiyo sasa hapa cha msingi
Eh.
mimi nitabeba bakola, wewe utatangulia mbele.
Ndio. Mhm.
Kitakacho kupita mbele yako, yani atake kuja mbele yako utakuwa unamuomba msaada ili tupate hela ya kula, sawa?
Tutapata mume wangu.
Tutapata bwana, kwani riziki si tumeandikiwa riziki, huwezi jua mke wangu tutapata.
Haya sawa.
Kwa hiyo hapa haina kukaa tena, tuondoke.
Sawa basi ngoja nichukue nguo hapo tu.
Fanya haraka maana time zenyewe hizi mimi nina njaa kweli mke wangu hapa. Fanya haraka tuondoke.
Haya sawa, ngoja basi niingie ndani.
Basi mambo yenu wanawake, mkiingia ndani dakika moja basi masaa matatu.
Hamna, usichelewe, nachukua tu tandio twende.
Haina shida, fanya haraka basi.
Haya haya.
Maisha haya. Sasa mke wangu, kuna fimbo hapo, ichukue kabisa hiyo fimbo.
Eh. Haya.
Na tayari umeshajiandaa?
Ah. Hey, hii hapa mama.
Sasa leo mke wangu nataka nikuonyeshe jinsi watu tunavyoishi mjini, tunavyotafuta pesa.
Ndio. Ndio.
Umenielewa vizuri?
Nishakuelewa.
Haya. Bismillah, tunamuomba Mungu.
Kwa haya sasa tunaanzia mtaa gani?
Mtaa wa pili pale, tunaanza mtaa wa pili au?
Mtaa pili. Maana yake hapa noma.
Hapa hapo huwezi kuiba hapa.
Haya.
Oh my goodness. My goodness.
Yesu!
这你别笑，要做一个专业的演员吗？
Oh my goodness.
这你别笑，要做一个专业的演员吗？
Oh my goodness.
你别笑，我这专业。
No, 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 no.
Amani kaka. Tulikuwa tunaomba msaada.
Msaada gani tena?
Chochote ulichojaliwa. Tuna
Tusaidie kaka, tusaidie.
Ah, kwa hiyo huyu ni mumeo ambaye ana tatizo la nini? Macho.
Ndiyo, na tatizo la macho.
Ah. Ase, poleni sana. Haya basi, ngoja nitoe nilichokuwa nacho. Poleni sana lakini hii itawasaidia hii.
Asante kaka.
Haina shida. Poleni sana.
Asante. Ah, barikiwe.
Haya, asante, poleni sana.
Haya. Pole.
Ngoja kwanza nitoe imani kwanza ili nikuone face kwa face. Ehe. Hebu niambie kwanza mke wangu.
Ndiyo.
Hii kazi kwanza unaionaje?
Kazi kidogo nzuri.
Nzuri eh? Ehe, sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja. Huyu bwana wa mwisho huyu katoa shilingi ngapi?
Huyu ambaye tulikutana naye hapa. Yule sikatoa 3,000.
3,000? 3,000?
Katoa 3,000.
Yaani wewe unaniliki mimi kuniibia?
Sasa nakuibiaje mume wangu?
Unaniibia mimi mpaka mume wako unaniibia?
Nakuibiaje?
Mke wangu wakati katoa shilingi 10,000 mimi naiona kwa macho yangu. Unasema katoa shilingi 3,000?
Nakwambia katoa shilingi 3,000, ujiangalia vizuri mume wangu.
Bana sikiliza mke wangu kwanza sikiliza.
Sasa
Ulikuwa una mpango wowote wa kutafuta pesa. Mimi ndo nimetoa plani ya kutafuta pesa mpaka tunaingia barabarani tunapita kutafuta pesa. Usinichanganye.
nakwambia hivi.
Nitakuzaba makofi mbele za watu, nitakutimba, nitakushebua shebua.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, kama vipi basi tukagombane nyumbani mume wangu.
Nyumbani wapi wakati hapa tunagombana? Sikiliza, yule katoa shilingi 10,000, nipe kwanza hela.
Yaani wewe
Nipe kwanza hiyo hela.
Subiri kwanza.
Nitakuzaba vibao.
Sasa vibao vinatokea wapi mume wangu?
Nitakuzaba vibao nakwambia. Nipe kwanza hiyo hela.
Nikupeje mume wangu?
Nipe pesa kwa sababu mimi ndo nimetoa plani tuingie road.
Sasa sijakataa mume wangu.
Sasa tena nini?
Ina maana hayo macho sana yameshakuwa tena wewe mpofu kabisa, si ndio?
Sawa, lakini unataka kunidhulumu. Nimegundua kwamba unataka kunidhulumu mke wangu.
Nakudhulumu vipi sasa? Nakudhulumu vipi na wakati mimi pale nimepewa 3,000?
10,000 nimeiona kwa macho yangu 10,000.
Hey, yani wewe sijui nikwambieje mpaka unielewe mume wangu. Twende nyumbani kwanza tukagombane nyumbani.
Sitaki.
Jamani, imekuwaje?
No, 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 no.
Imekuwaje jamani, mnagombana gombana? Ndugu zangu.
Hamna, hatugombani. Tulikuwa tu tunaelekezana hapa, namwambia tupande bodaboda, yeye hataki.
Ah. Sasa mimi nilichepuka, nilienda dukani. Nimeenda kutoa hela.
Ndio.
Ile pesa niliyogea mimi naona ndogo kwa jinsi mnavyohangaika.
Sio ndogo babangu, kubwa.
Sasa mimi nitaka niwape nyinyi, nikitaka niwape 100,000. Nikitaka niwape 100,000. Hiyo shilingi niliyokupa hiyo ni ndogo sana. Kutoka mnahangaika, kwa hiyo mtahangaika mpaka lini kama hivi? Maana faida nikikupa 100,000, at least unaweza kufanya hata biashara.
Ndio.
Maisha yakaenda kuliko kupita kuombaomba kama hivi.
Sawa, nashukuru. Ndio.
Kuna wengine wenyewe watakuwa wanakusema ngeni.
Tutashukuru sana kaka,
Sawa.
Kwa hiyo hiyo mimi nigee shilingi niliyokupa hiyo.
tutashukuru sana kaka.
Nikugee hii, nikugee 100,000. Maana nimeenda kutoa pale dukani.
Haya.
Sasa nyinyi endeleeni kutapeli watu hivyo hivyo kama mnavyofanya. Watapelini hao wajinga wajinga. Mimi hamwezi mkanipata hata siku moja. Hii ndio 26. Endeleeni na utapeli wenu ajabu ajabu.
No, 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 no.
Angalia sasa.
Umeona?
Nimeona nini mimi wewe?
Umeona?
Wewe mimi.
Wewe ndo umeataka yote haya. Kwa nini unidanganye? Kwa nini unidanganye?
Sikiliza mume wangu. Tumekubaliana vizuri na hela tumepata vizuri, lakini unashindwa kuniamini. Kwa nini sasa mimi uniamini?
Yaani
Ona sasa tumekosa vyote. Sasa sikiliza nikwambie.
Mimi nachokiona mpaka sasa hivi, mimi hii kazi yako ya kutembea mabarabarani kuzurura na hayo magongo nimechoka. Kwa hiyo ninachokuambia mpaka sasa hivi katafute kazi. Kama huwezi naomba uniache nirudishe nyumbani kwetu.
Hapana mke wangu, usifanye hivyo mke wangu.
Ah, sitaki.
Mke wangu wewe.
Ah, nenda kazi zako za kipuzi mimi sizipendi bwana.
Ha? Basi nipe hata hiyo buku nikanywa kasusu. Mke wangu.